Naam, natumai mu buheri wa afya wakati huu na Jalali amewajalia siha njema. Karibuni kwa mara nyingine kwa kipindi chetu cha Kiswahili katika mtandao huu wa BRIAN'SAKADEMI. Na wakati huu ningependa tukaweze kupitia karatasi ya Kiswahili katika gredi ya 9. Na karatasi yenyewe ni daraja ya awali ya shule ya upili Kiswahili. Ni karatasi ya kwanza lugha, gredi ni ya 9, mwaka ni wa 2025. Na ni karatasi ambayo watunzi ni Compass Series Selection. Kwa hivyo, wacha tuende moja kwa moja kwa maswali, na nitaanza kwa kusoma kifungu ambacho ni cha kwanza ambacho tutatumia kujibu maswali, na nitakisoma vifuatavyo. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu swali la kwanza hadi la 10. Kinasema hivi: Kitongoji cha Pandashuka kilikuwa kando ya mlima wa Mara. Kijiji hiki kilikuwa na wakazi wengi mno. Idadi kubwa ya wakazi ilifanya kazi ya uuzaji wa bidhaa. Wakati mmoja mvua kubwa ilinyesha na kusababisha mafuriko makubwa. Mito ilijaa na kuvunja kingo zake. Mawe ya mlima Mara yalianguka na kuziba njia kuu za kijiji hicho. Familia nyingi zilijawa na kiwewe. Wengi wakaanza kuhamia maeneo ya juu ya mlima kwa ajili ya usalama wao. Wakati huu, chifu wa kijiji Bwana Musa aliwaita wanakijiji wote na kuwapa wosia. Hatuwezi kwenda nguu. Tutashirikiana bega kwa bega ili kurejesha kijiji chetu. Wanaume kwa wanawake, wazee kwa vijana wote walishirikiana kuondoa mawe yaliyoporomoka kutoka milimani. Waliyaweka upya ili kuziba mifereji ya maji. Walitumia mawe hayo kujenga baraste nyingine. Walirekebisha na kutengeneza mabomba mazuri ya maji. Kutokana na jitihada zao, kijiji cha Pandashuka kilifanikiwa kurejea hali yake ya kitambo. Wanakijiji walijivunia tena ubora wa kijiji chao. Kwa kweli, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Twende moja kwa moja kwa maswali. Na swali la kwanza linasema hivi: kijiji cha Pandashuka kilikuwa eneo gani? Tunapata kwamba kutokana na kifungu ambacho tumesoma, kijiji cha Pandashuka kilikuwa kando ya mlima Mara. Swali la pili, ni tatizo lipi lilikumba kijiji cha Pandashuka? Tunapata kwamba kijiji cha Pandashuka kilikumbwa na mafuriko makubwa. Swali la tatu linasema chifu wa kijiji alitoa wito gani kwa wakazi wa kijiji cha Pandashuka? Jibu ni alitoa wosia washirikiane kurejesha hali ya kijiji. Swali la nne linasema wanakijiji walifanya jitihada zipi ili kurejesha hali ya kijiji chao? Hapo tunasema kwamba walishirikiana bega kwa bega. Swali la tano, ni nini kiliwafanya wanakijiji wa Pandashuka kufanikiwa? Ni ushirikiano wao. Swali la sita, ni methali gani isiyo na maana sawa na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu? Mtaka cha mvunguni sharti ainame. Hizo zingine ni methali za ushirikiano na umoja. Swali la 7 hadi la 10 wanasema soma kifungu kifuatacho kisha ujibu swali la 7 hadi la 10. Serikali ya nchi yoyote ile ina jukumu la kulinda siha ya watu wake. Kati ya hatua muhimu inapaswa kuchukua na kuhakikisha kuwa kuna hospitali na vituo vya kutosha vya afya katika magatuzi yote. Hali kadhalika, vituo hivyo viwe na madaktari na wauguzi wa kutosha, dawa na mashine zote zinazohitajika. Isitoshe, Serikali itekeleze jukumu la kutoa chanjo na kuelimisha wananchi kuhusu hatua za kukabiliana na magonjwa ambukizi na yasiyoambukizi. Mafunzo maalum yakitolewa kwa wakati unaofaa, wananchi watachukua hatua zifaazo ili kuepuka athari za magonjwa mbalimbali. Hata hivyo, wananchi pia wana jukumu la kulinda afya yao. Wasiwe kama makinda wanaongoja kupewa kila kitu. Mathalani, wahakikishe mazingira yao ni safi kwa kutotupa taka ovyo. Vilevile, ni muhimu kwa kila mmoja kuzingatia lishe bora kwa kula vyakula vyenye protini, wanga na vitamini. Vyakula hivi sharti viwe vile vya kiasili visivyo na kemikali nyingi. Hata hivyo, kila mmoja anahimizwa kufanya mazoezi ya viungo vya mwili ili kuepuka magonjwa yasiyo ya kuambukizwa. Tukifanya hivyo, kila mmoja ataishi vyema na kwa furaha. Swali la 7. Lipi si jukumu la serikali kwa mujibu wa kifungu hiki? Kuwapa watu nafasi ya kufanya mazoezi ya viungo vya mwili. Hili ni jukumu la mtu binafsi, si jukumu la serikali. Swali la 8. Ipi kati ya hizi ni njia bora zaidi ya kulinda afya ya wananchi? Tunasema kwamba ni kujenga hospitali na zahanati. Swali la 9. Upi si ugonjwa wa kuambukiza kati ya haya? Tunapata ni saratani. Saratani si ugonjwa wa kuambukizwa. Swali la 10. Wananchi wana jukumu gani katika kulinda afya zao? Jukumu lao ni kudumisha usafi. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu swali la 11 hadi la 17. Twiga na nyani walikuwa wanapendana sana. Marafiki hawa waliurutubisha urafiki wao kama chanda na pete. Waliishi pamoja na kufanya shughuli zao za uvuvi. Walipenda sana kuvua wakati wa usiku, kwani mchana walifanya shughuli za kilimo shambani. Jioni hiyo walikwatua nyayo zao hadi mto wa bondeni, ambapo wangefanya shughuli zao za uvuvi. Moja kwa moja walianza shughuli zao. Waliingiza mtumbwi wao majini pamoja na neti. Nyani alianza kuimba nyimbo zao za uvuvi ili kuwaongoa samaki waje karibu nao. Waliendelea shughuli zao huku wakipiga gumzo kuhusu mazao yao shambani. Siku hiyo walikuwa na azma ya kuvua samaki wengi ili wauzie wateja wao wa kila siku. Wanunuzi wao walipenda sana kununua mikunga na pweza kutokana na utamu wao. Hili liliwafanya twiga na nyani kuenda palipo na samaki hawa. Kulipokucha, waliondoka majini wakiwa na samaki wengi. Walijua kuwa siku hiyo wangepata faida nyingi. Faida waliopata kutokana na mauzo hayo waliitumia kuwalipia wanao karo shuleni. Walikubaliana kwamba nyani angeenda sokoni kuwauza samaki wale kwa sababu alijua mbinu ya kuwashawishi wateja wao, naye twiga aende nyumbani kuwapeleka mifugo malishoni. Swali la 11 linasema hivi: twiga na nyani walifanya shughuli zifuatazo isipokuwa ufinyanzi. Ufinyanzi ni shughuli ya kutengeneza vyombo kutumia udongo, pottery kwa kimombo. Ni kwa nini wawili hawa walipenda sana kuvua wakati wa usiku? Sababu hiyo ni kwa sababu wakati wa mchana huwa wanafanya kilimo. 14. Ni kwa nini wanunuzi wao walipenda kununua pweza na mikunga? Sababu ni kutokana na ladha yao ambayo ilikuwa ni tamu. Swali la 15. Je, nyani na twiga walitumiaje faida walioipata? Faida hiyo waliitumia kuwalipia wanao karo shuleni. Swali la 16. Ni kwa nini nyani alienda sokoni? Nyani alienda sokoni, alijua kuzungumza na wateja ambapo alikuwa anawashawishi. Swali Swali la 17. Kutokana na shughuli zao, je, nyani ana sifa gani? Nyani ni mshawishi, ambapo alikuwa anawashawishi wateja pale sokoni. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu swali la 18 hadi la 20. Bi Maria anaishi katika mtaa wa Pendo. Yeye hufanya biashara ya kuuza matunda. Wateja wake wakuu ni Ahmed, Tina, Vini na Vera. Wateja hawa hununua matunda na kuenda kuyauza katika soko tofauti. Kila mmoja wa wateja huwa na siku yake ya kununua matunda ya aina fulani. Tazama jedwali lifuatalo. Jedwali ndio hilo hapo, jinsi unavyolitazama. Ahmed huwa ananunua ndizi, ndimu, bibo, pea na tufaa kuanzia Jumanne hadi Jumamosi. Tina huwa ananunua ndimu, ndimu, pea, bibo, pea. Kisha Vini huwa ananunua bibo, pea, pea, bibo, tufaha. Na Vera huwa ananunua tufaha, ndimu, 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 tufaha. Kwa hivyo, swali la 18 linasema, chagua jibu lenye jina la mteja ambaye hununua matunda ya aina mbili pekee. Matunda ya aina mbili pekee ni Vera. Vera hununua tufaha na ndimu pekee. Swali la 19, wanunuzi wa mtaa wa Pendo wanapenda matunda gani zaidi? Matunda ambayo yanapendwa zaidi ni pea. Pea, maana kila mnunuzi isipokuwa Vera huwa ananunua pea. Swali la 20, chagua siku ambayo kila mteja wa Bi Maria hununua matunda yanayotofautiana na wenzake. Siku hiyo ni Jumanne. Jumanne. Jumanne kila mtu hununua matunda tofauti na ya mwenzake. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu swali la 21 hadi la 25. Kwa mabano, ni asubuhi nyumbani kwa Bi Sara, Juma na Pendo wanakutana. Kila mmoja ameenda kununua bidhaa tofauti. Chewa. Chewa, habari za siku nyingi? Njema sana, ni kitambo tangu tuonane. Umekuwa wapi muda huu wote? Anadakia mazungumzo yao mara anaposikia wakizungumza. Nyinyi ni kina nani? Anamwamkua. Shikamoo Bi Sara. Marahaba. Mumeingiaje humu ilhali nilikuwa nimefunga lango kuu kwa kufuli? Huku akicheka. Una uhakika ulifunga vizuri? Nilipoingia mlango ulikuwa wazi. Haya, umekuja kununua nini? Mama amenituma nije unipe maharagwe pamoja na mahindi ili tupike pure. Nawe kijana mdogo? Nami nimetumwa ninunue mchele, matunda na maharagwe. Akiwaashiria kwa kidole. Haya, tuingie ndani niwatilie kwenye magunia yenu. Swali la 21. Juma ni mwenye heshima kwa kuwa alimwamkua Bi Sara. Swali la 23 linasema, je, Juma angemwamkua Pendo kwa kutumia salamu zifuatazo isipokuwa masalheri. Masalheri ni salamu za jioni. Sabalheri ni salamu za asubuhi. Umeamkaje ni salamu za asubuhi. Kisha cheichei ni salamu ambazo watoto hutumia. Kwa hivyo masalheri ni salamu ambazo hutumika wakati wa jioni. Swali la 22 linasema, ni gani kati ya vipengele hivi si cha mazungumzo bora? Si cha mazungumzo bora ni kukatana kalima. Mtu anapozungumza wewe unaingilia bila kungoja amalize kile ambacho anazungumzia. Nakumbuka hii ni sehemu ambayo nilikuwa nimeangazia hapo awali katika vipengele vya uzungumzaji. Kwa hivyo iwapo hujaangazia, pitia video zangu utapata hiki kipengele ambacho nimezungumzia, na hilo swali ndio hili limekuja hapa. Swali la 24 linasema, je, ni nani aliyenunua bidhaa zilizo na lishe bora? Lishe bora tunapata ni Juma. Juma.
Swali la 25 linasema ni nini kisawe cha neno asubuhi? Asubuhi ni macheo. Macheo. Twende kwa kifungu kifuatacho kina nafasi 16, 26 hadi 35. Umepewa majibu manne. Hapo chagua jibu lifaalo zaidi kujazia nafasi. Asubuhi hiyo pengo wa eneo la bidii pengo kadri pengo. Jua lilionekana upande wa pengo likiangazia miale yake kwa nguvu. Michirizi ya jasho pengo kutokana na jasho ambalo tayari lilikuwa limetawala. Kama joto lilikuwa pengo hivyo wakati wa asubuhi, adhuhuri pengo, jioni ilipofika kila mmoja alisafiri pengo basi na kulipa pengo. Swali la 26 6, jawabu ni ba, wakaazi. 27 jibu ni da, walipiga miguu. 28 jibu ni cha, walivyoweza. 29 jibu ni a, mashariki, jua kuchomoza kutoka mashariki. 30 jibu ni ba, iliwatiririka. Iliwatiririka. 30 tunasema jasho, michirizi ya jasho iliwatiririka. Tunarejelea michirizi na si jasho, ndipo tunatumia michirizi ilitiririka. Kwa hivyo michirizi iliwatiririka. 31 ni cha, cha lingi. Kisha 32 ni da, da mathalani. 33 ni da, da kikomo. 34 ni ba, kwa basi, tunasafiri kwa basi. Kisha malipo ambayo tunalipa ni nauli, nauli. Kutoka swali la 35 hadi la 50, jibu kulingana na maagizo. Chagua jibu linaloonyesha aina za nomino zilizopigiwa mstari katika sentensi hii. Msoa wa watalii uliwaonea huruma. Kwa hivyo msoa ni nomino ya jamii na huruma ni nomino ya dhahania. Kwa hivyo jibu ni cha. Swali la 42 linasema chagua jibu lenye kiambishi kinachofaa kujaza nafasi katika sentensi ifuatayo. Funguo lilianguka kwenye majitaka. Funguo. Funguo zilianguka. Funguo ngeli ya uzi. Ufunguo ulianguka. Funguo zilianguka. Ngeli ya uzi. Kwa hivyo jawabu ni cha. Kisha 43, mwenzako amekuomba umuonyeshe sentensi. Mwenzako amekuomba umuonyeshe sentensi yenye kivumishi cha pekee. Utachagua sentensi gani? Jawabu ni ba, mwanafunzi yeyote aje ofisini. Pekee, kivumishi cha pekee. Wanafunzi yeyote aje ofisini, ila kisarufi sentensi hiyo haiko sahihi, inafikwe mwanafunzi yeyote au wanafunzi wowote waje ofisini. Twende kwa sehemu swali la 36 linasema ni sentensi gani iliyo katika wakati ujao hali ya kuendelea. Wakati ujao hali ya kuendelea, tunasema ni jibu ni cha mwanafunzi mtiifu atakuwa akisoma. Huwa tunatumia kiambishi cha wakati katika kitenzi kisaidizi, kisha kiambishi ki cha hali ya kuendelea katika kitenzi kikuu. Tunapozungumzia hali ya wakati ujao, wakati uliopita, hali ya kuendelea. Hivyo ndivyo mpangilio huwa katika sentensi. 37 linasema chagua sentensi iliyotumia ki ya masharti. Ki ya masharti. Hapa inaashiria ni lazima kitendo cha kwanza kifanyike ndiposa cha pili kifanyike. Kwa hivyo sentensi huwa na vitenzi viwili. Sentensi itakuwa na vitenzi viwili na jawabu ni cha. Ukifanya vizuri kwenye mtihani utatuzwa. Kwa hivyo yeye kutuzwa ni lazima akaweze kufanya vizuri kwenye mtihani. Kwa hivyo ukifanya vizuri kwenye mtihani utatuzwa. Ki ya masharti ni Ni sharti afanye vizuri kwenye mtihani. 38 linasema kamilisha sentensi ifuatayo kwa usahihi. Tunaanza jibu sahihi ni da. Gulamu huyu aligani shairi kuhusu umuhimu wa elimu. Kisha 44 linasema bainisha orodha iliyo na viunganishi pekee. Viunganishi pekee. Jawabu ni da, maadamu, wala, bigairi ya. Kisha 45 nasema chagua ukubwa wa ngoma hiyo ni nzuri. Ni goma hilo ni zuri. Goma hilo ni zuri. 46 inasema chagua sentensi inayoonyesha hali ya kuarifu. Unamwarifu mtu, pengine unampatia ujumbe, hiyo ndiyo kuarifu. Kwa hivyo sentensi ipi ambayo inaarifu? Ni da, mgeni wako amefika. Umeenda kumwarifu kuhusu kufika kwa mgeni wake. 47 linasema shinda ni kuenda na kukaa mahali kutwa nzima. Maana nyingine ya shinda ni jambo kuwa gumu, jambo kuwa gumu. Tunaposema timu hiyo ilitushinda, inamaanisha mpira, mechi ilikuwa gumu ndiposa mkashindwa. Ama nimeshindwa kusoma, ama nimeshindwa kupita mtihani. Kwa hivyo shinda, shindwa, mnyambuliko wa vitenzi. 48 linasema chagua jibu sahihi kujaza pengo. Chagua jibu sahihi kujaza pengo. Zulia, bado hapa tunarejelea kuhusu ngeli, hununuliwa kwenye duka kuu. Ni zulia nzuri, zulia zuri, zulia mzuri. 48 ni zulia nzuri hununuliwa kwenye duka kuu. Ni nini kinyume cha neno lililopigiwa mstari? Vera alinuna. Kununa ni unaponuna unatabasamu. Tabasamu. Unaponuna alinuna anatabasamu. Kwa hivyo kununa ni kutabasamu. Swali la mwisho, chagua wingi wa sentensi ifuatayo. Uta na upote wa msasi uliundwa na seremala hodari. Tunasema ni nyuta na pote za wasasi ziliundwa na maseremala hodari. Kwa hivyo huu ndio mwisho wa karatasi hili la Kiswahili ama karatasi hii ya Kiswahili. Ni karatasi ya kwanza. Iwapo kuna sehemu ambayo una wazo lingine, wacha ukaweze kujadiliana nami kwenye sehemu ya maoni huko. Tutajadiliana kuhusu baadhi ya maswali ambayo unaona ama una mawazo tofauti na yangu, tutajadiliana. Kwa hivyo iwapo hujasubscribe, wacha ukaweze kusubscribe, tukazidi kukua pamoja. Asanteni na Mungu akaweze kuwabariki.